Da Rashida, heshima yako.
Asante mwanangu. Ni vipi, niambie mdogo wangu, mambo vipi kwanza?
Safi kabisa.
Haya, una nini sasa cha kuniambia mimi?
Wewe uzeeki kama unazidi kupendeza kila
Tazeekaje babu, situmiki sana mimi, natumika kwa nakshi nakshi.
siku.
Ha!
Kwa nini hiyo?
Ah, babu lazima uje kubana mtoto wa kike. Mimi somo mimi kanga. Ukitoa yote itakuwaje? Ndio maana unaona mambo niko ngai ngai kila siku kama na miaka 18. Kumbe jigo.
Ejigo.
Ah, sio shida zangu babu.
Kwa nini wewe unakubali Ejigo wakati watu maarufu wengi wanakataa hiyo?
Ah, age is nothing but a number. Unavyojiweka na wewe unavyokuchukulia. Mimi age go, lakini kama unavyoona niko na miaka 18. Niko kwenye ubora wangu. Kwa nini nikatae babu? Kazi na umri babu we. Ah, sio shida zangu.
Watu wengine wanasema Rashida, watoto wadogo wanaweza wasio wanamfahamu, lakini yeye anawikaga enzi na enzi. Ni sababu hasa inayokufanya ubaki hapo kwenye game.
Rashida mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Kwa hiyo lazima niendelee kutaradadi. Toka miaka 2000 mpaka sasa bado kwenye ubora wangu. Kama wewe unijui labda umetoka Mbwindi, umetoka Tandahimba, umetoka Meatu. Lakini wenye mji wetu wanamjua Rashida Wanjala ni nani. Na ndio maana mpaka bado naona kwenye ubora wangu na bado nina damshi.
Hivi shughuli bila Rashida inawezekana?
Itawezekana vipi? Basi shughuli yako lazima ichunde. Ukitaka shughuli yako iwe pambe lazima unitafute mtoto wa mjini mwenye mji wangu. Rashida Wanjala ndio mimi kutoka 92.5 Mjini FM kwenye tambo za Pwani. Habari ndio hiyo.
Hivi Da Rashida, gauni yako ulivyovaa na sehemu tuliopo watu wanaweza wakasema ni kwa sababu wewe jigondo maana umevaa hivyo au?
Hapana, nimetoka kwenye shughuli, nilikuwa kwenye shughuli, nilikuwa kwenye maharusi, makicheni party. Kwa hiyo nikajua Lukamba, nilikuwa nimesahau jambo lake. Ndio maana nikasema, leo kuna Lukamba. Nikasema mimi na Lukamba, kwani watu wasinijue? Vinjunga vya kwangu mimi ninavaa mpaka navaa tena. Sijaanza kuvaa leo na wala sijaanza kuvalishwa na designer, navaa mwenyewe. Sasa hivi master sasa navalishwa na designer. Mimi sivalishwa na designer. Mimi navaa mwenyewe, mbunifu mwenyewe, si unanielewa? Na ninaishi maisha yangu. Nimetoka kwenye shughuli ya maharusi kwa makicheni party manini. Nimetoka kuanisha shughuli ya mwanae bwana 40 mtoto wake. Ndio maana unaona nimetoka hivi, lakini nikasema ndio nikakumbuka leo Lukamba na jambo lake. Nikasema nirudi jamani nifanye nini?
Na unakuja hivyo hivyo ujali wala nini?
Siogopi lolote, siogopi lolote, mimi ndio nakaa sina lolote, yani siogopi lolote.
Hebu muonyeshe gauni yake kwanza.
Nimependeza kwanza mpasuo ndo kama unavyouona. Ameogopa nini?
Huo mpasuo sikuuona sasa. Nikajua la heshima sana.
Si ndio huu babu we?
Da Rashida, niambie kitu.
Mguu nao, urefu ninao, kiatu, yani niko complete.
Hivi Diamond ni mshikaji wako kama zamani bado?
Kwa nini asiwe, yani mimi mwanangu sana. Alipo nipo. Majukumu sasa hivi, si unajua sisi tushakuwa watu wazima tuna majukumu, lakini ni mtu wangu. Alipo nipo, si unanielewa?
Hivi ni mwanamke gani wa Diamond ambaye mlikuwa mnapatana naye na wewe?
Mimi wote naelewana nao mpaka dakika ya mwisho. Zari nampenda, Tanasha nampenda, ZUCHU nampenda, Wema nampenda, Hamisa nampenda. Sichagui wala sibagui. Alipo yeye na mimi nipo huko huko.
ZUCHU alitangaza kuachana naye, ilikushtua hiyo story?
Ah, hawawezi kuachana bwana. Hizo ni story ambazo kama unazozisikia wewe. Yaani hawawezi kuachana. Wako miaka dahari.
Wanasema ZUCHU anamng'ang'ania.
Wanaosubiri kuachana watasubiri sana.
Wanasema ZUCHU anamng'ang'ania Diamond.
Wanang'ang'aniana. Wanang'ang'aniana. Yaani habari iko hivyo, wanang'ang'aniana.
Hivi ushawahi kukaa na ZUCHU hata siku moja ukamfunda we kama somo?
Mimi si ndio somo yake, nimfunde mara ngapi? Kwani unyago aliokuwa nao mpaka dakika hii tunamwona Diamond hatoki.
Kumbe ni kazi yako hiyo.
Ai, sio shida zangu, mimi ndio somo ndio nyakanga.
Kwa hiyo somo lako la Mama Hadija la kipambe.
Somo mwenye wari wengi mimi ndio mimi na ZUCHU ndio mwari wangu.
Nitajie wali wako wengine.
Mume anaye mume anata, yani kama wote watajitaja wao, siwezi kuwataja wengine. Watakapofikia muda wao watajitaja, lakini ZUCHU mwari wangu.
Lakini wewe Masha ni washikaji wa Diamond, lakini wewe pia hata Harmonize huwa anakumention sometime.
Nani?
Unawezaje kumanage hiyo?
Harmonize mwana, kwani mimi na ubaya naye? Sina ubaya naye. Umenielewa? Harmonize mwanangu, Diamond mwanangu. Sina ubaya na Harmonize. Kwani mimi nishawahi kusema Harmonize sio mtu wangu? Harmonize hana baya kwangu. Hajawahi kunivunjia heshima na mimi sijawahi kumvunjia heshima. Kwa hiyo ni watu wangu, wataendelea kuwa watu wangu na wote na wa respect.
Poshi unamwonyaje Poshi?
Pambe tu tunauona bibi. Pambe kama lote unaona mtoto hajaenda Uturuki.
Maana nasikia ukitaka wanawake wazuri mjini wako kwa Rashida. Yaani ana marafiki zake wengi wazuri.
Mimi nawatolea wapi ndugu yangu? Na mimi naona huko Instagram.
Mimi nakuuliza haya.
Ila mimi ni mtu wa watu tu. Mimi ni mtu wa watu wote. Haijalishi wanawake, haijalishi wanaume, hivyo yani.
Kwa yeyote ambaye alikuwa amefurahia kuachana kwa ZUCHU na Diamond, una lipi la kumwambia?
Sina cha kumwambia, watasubiri sana. Hawajawahi kuachana na watu waweza kuachana. ZUCHU mume anaye na anatamba naye.
Hivi Rashida, hujawahi kuchafua hali ya hewa kweli?
Kuchafulia kivipi jamani?
Kule kwa dada Mange.
Jamani. Hapana jamani, ya Mange mwachieni Mange jamani.
Mange kwenye kazi yake, mwacheni afanye kazi yake. Mimi na Mange sina baya naye.
Umekuwa mkali hapo.
Msinichonganishe jamani.
Umekuwa mkali hapo.
Sijakuwa mkali, msinichonganishe.
Mimi nimeuliza tu.
Yule kwenye kazi zake mwacheni, ila mimi sina baya naye jamani. Msinivuruge na Mange kabisa, mwacheni. Mtu na kazi zake huyo.
Chochote cha mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana, ila nina usiku wangu Jumatatu hii tarehe 26 tukutane Lango la Jiji. Nimeandaa usiku wa tambo za Pwani. Vibao kata, kuna taarabu, wasanii wote, watu maarufu wote watakuwa pale Magomeni Lango la Jiji. Unajua mimi mtu wa pwani pwani, habari ndio hiyo.
Ikawe heri.
Kwa hiyo tukutane pale jamani, Waswahili wenzangu wenye uswahili wetu.
Hebu naomba nifanye kitu kimoja tu then nikuache uende. Ugeuke nyuma ujishebedue kama mtoto wa mjini.
Basi nitembe kati wa kulabda.
Lanka. Jamani jamani, Da Rashida, heshima yako.
Asante mwanangu. Vipi, niambie mdogo wangu, mambo vipi kwanza?
Safi kabisa.
Haya, una nini sasa cha kuniambia mimi?
Uzeeki kama unazidi kupendeza kila
Tazeekaje babu, situmiki sana mimi, natumika kwa nakshi nakshi. Ha!
siku. Kwa nini?
Ah, babu lazima uje kubana mtoto wa kike. Mimi somo mimi nyakanga. Ukitoa yote itakuwaje? Ndio maana unaona mambo niko ngai ngai kila siku kama na miaka 18. Kumbe jigo.
Ejigo.
Ah, sio shida zangu babu.
Kwa nini unakubali Ejigo wakati watu maarufu wengi wanakataa hiyo?
Age is nothing but a number. Unavyojiweka na wewe unavyokuchukulia. Mimi age go, lakini kama unavyoona niko na miaka 18. Niko kwenye ubora wangu. Kwa nini nikatae babu? Kazi na umri babu we. Ah, sio shida zangu.
Watu wengine wanasema Rashida, watoto wadogo wanaweza wasio wanamfahamu, lakini yeye anawikaga enzi na enzi. Ni sababu hasa inayokufanya ubaki hapo kwenye game?
Rashida mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Kwa hiyo lazima niendelee kutaradadi. Toka miaka 2000 mpaka sasa bado kwenye ubora wangu. Kama wewe unijui labda umetoka Mbwinde, umetoka Tandahimba, umetoka Meatu. Lakini wenye mji wetu wanamjua Rashida Wanjala ni nani. Na ndio maana mpaka bado naona kwenye ubora wangu na bado nina damshi.
Hivi shughuli bila Rashida inawezekana?
Itawezekana vipi? Basi shughuli yako lazima ichunde. Ukitaka shughuli yako iwe pambe lazima unitafute mtoto wa mjini mwenye mji wangu. Rashida Wanjala ndio mimi kutoka 92.5 Mjini FM kwenye tambo za Pwani. Habari ndio hiyo.
Hivi Da Rashida, gauni yako ulivyovaa na sehemu tuliopo watu wanaweza wakasema ni kwa sababu wewe jigondo maana umevaa hivyo au?
Hapana, nimetoka kwenye shughuli, nilikuwa kwenye shughuli, nilikuwa kwenye maharusi, makicheni party. Kwa hiyo nikajua Lukamba, nilikuwa nimesahau jambo lake. Ndio maana nikasema leo kuna Lukamba. Nikasema mimi na Lukamba, kwani watu wasinijue? Vinjunga vya kwangu mimi ninavaa mpaka navaa tena. Sijaanza kuvaa leo na wala sijaanza kuvalishwa na designer, navaa mwenyewe. Sasa hivi master sasa navalishwa na designer. Mimi sivalishwa na designer. Mimi navaa mwenyewe, mbunifu mwenyewe, si unanielewa? Na ninaishi maisha yangu. Nimetoka kwenye shughuli ya maharusi kwa makicheni party manini. Nimetoka kuanisha shughuli ya mwanae bwana 40 mtoto wake. Ndio maana unaona nimetoka hivi, lakini nikasema ndio nikakumbuka leo Lukamba na jambo lake. Nikasema nirudi jamani nifanye nini?
Na unakuja hivyo hivyo ujali wala nini?
Mbona unajua mimi siogopi lolote, siogopi lolote, mimi ndio nakaa sina lolote, yani siogopi lolote.
Hebu muonyeshe gauni yake kwanza.
Nimependeza kwanza mpasuo ndo kama unavyouona. Ameogopa nini?
Ah, huo mpasuo sikuuona sasa. Nikajua la heshima sana.
Si ndio huu babu we?
Da Rashida, niambie kitu.
Mguu nao, urefu ninao, kiatu, yani niko complete.
Hivi Diamond ni mshikaji wako kama zamani bado?
Kwa nini asiwe, yani mimi mwanangu sana. Alipo.